Ya kwanza nitengeneza power bank.
Sawa.
Power bank ya solar, nikawa na charge na solar, nikiweka kwenye jua na kuja kutumia, nikaona fresh. Nikasema siwezi kufanya kitu kikubwa ambacho kita impact watu wote. Nikaja kuona kwamba nina uwezo wa kutengeneza betri ambayo inaweza kupawa nyumba nzima.
Mm.
Okay.
Sasa nilichokifanya wakati na stay Tanga, nikatengeneza battery pack moja. Sikudili na housing sana, mimi ni deal na teknolojia. Kwa kuwa kuna mabetri mengi nimeweka nyumbani kwangu pale. Kwa hiyo kwa miezi 6 ya kwanza ambayo nimepanga, nilitumia umeme wa 10,000. Yaani zile token nilizonunua nilijaza umeme wa 10,000 pap. Kodi inaisha, ule umeme upo.
The rest ilikuwa ni battery.
The rest nilikuwa natumia betri na solar.
Du.
Battery na solar.
Nikapiga tena solar, yes.
How yani?
Bila inverter.
Yaani okay, how?
Yeah.
Hiyo ni nzuri sana. Yaani nilikuwa na solar panels nikaziweka juu ya bati. Kwa hizo jua likipiga moja kwa moja zinageuza mwanga wa jua kuwa umeme. Halafu zile panels zinachaji mabetri yangu. Halafu mimi nikitoka kazini nakuja kutumia betri yangu kwenye kupawa nyumba nzima pamoja na devices. Na devices ambazo nilikuwa nazo, mimi ni producer, kwa hiyo na home studio. Kwa hiyo zile two speakers ambazo ziko pale, television ambayo naitumia, kompyuta yangu, laptop pamoja na taa zote za ndani.
Laptop.
Yaani nilikuwa natumia tu siku ambazo labda nimetumia umeme sana wa betri umeisha, ndo nakuja kutumia umeme wa mamlaka.